Mcheza sarakasi wa China ameanguka na kufa wakati wa onyesho la hewani. Mwanamke huyo ambaye jina lake la mwisho ni Sun ameanguka jukwaani wakati akifanya sarakasi ya hewani Jumamosi iliyopita akiwa na mumewe kwenye mji wa Suzhou. Alipelekwa hospitali lakini alifariki kutokana na majeraha aliyopata. Video za mtandaoni za tukio hilo zimewaonyesha wanandoa hao wakiwa juu hewani kwenye crane, huku mwanamke huyo akiwa ameshikilia mikono ya mumewe. Akiwa amening'inia katikati hewani, mwanamke huyo aliteleza na kujipigiza kwenye jukwaa gumu wakati watazamaji wakishuhudia na kupiga kelele. Mume wake alijaribu kumdaka kwa miguu yake lakini alishindwa. Video hiyo imewashtusha Wachina wengi kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanahoji kwa nini mwanamke huyo hakuwa amevaa mkanda wowote wa usalama na kwa nini hakukuwa na godoro chini. Wengi wametaka kuwepo na sheria kali kwenye tasnia ya sarakasi na usalama zaidi kwa watumbuizaji. Jumanne hii mamlaka za mji huo zimedai kuwa uchunguzi umebaini kuwa tukio hilo lilikuwa ni ajali. Kampuni iliyohusika na kuwachukua watumbuizaji hao imedaiwa kushindwa kupata ruhusa toka kwa mamlaka kabla ya show na ilishindwa kuweka mazingira ya usalama na hatua za dharura wakati wa show. Uchunguzi umebaini hivyo. Pia matumizi ya crane kwenye show hiyo yamekiuka utaratibu. Kampuni hiyo imewasiliana na familia ya mcheza sarakasi huyo kwa ajili ya kuilipa fidia na itaadhibiwa kulingana na taratibu.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.